Niko fresh, niko fine, niko moto. Leo tuko kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Tupo kwenye jambo letu, nimetulia pasi na shaka yoyote. Leo ni siku ya kuswali na siku ya kula asali.
Ijumaa ya kanzu.
Ndo maana yake siku ya kuswali.
Semaji amewaita hapa.
Ametuita semaji, si unajua tena ndo semaji letu. Sasa hakuna mambo mengi kivile, leo siku ya kuswali na kula asali tu.
Kwa nini mnakula asali jamani asubuhi asubuhi?
Hii nilichukulia Kigoma. Wakati natoka Kigoma kwenda kumkanda Mashujaa, tukapita Tabora, nilivyopita Tabora ikabidi nichukue hii hapa asali. Si unajua Tabora asali ndo zao, afu ina rangi yenyewe kabisa asali yake.
Na nyie leo mnaila kwa maana gani? Leo mnakula asali kwa maana gani?
Furaha tu, furaha. Leo siku ya kuswali na kula asali.
Nini kimewafurahisha?
Wewe hujui kilichotufurahisha?
Sijui.
So alisema afungu. So alisema afungu.
Walisemaje?
So alisema afungwi. Sasa amewakuta watani.
Nani?
Na mimi mara nyingi nakwambia watani kwenye ligi, mimi nakuwa timu wote kwenye ligi, hata mtani akisema najua mimi nakuwa upande wa jiwe. Kama mimi nimefarijika, nimefurahi sana. So siri kwenye ligi ujue ni marathon. Kwa mimi nimefarijika sana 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 mtani jana kupoteza. Walisema hakuna kuwafunga, yamewatokea ndio yale watokea. Na furahi leo mimi mwendo wa asali tu.
Tunasema timu zote kubwa duniani zimefungwa fungwa wiki hii. Man City kafungwa, Madrid kafungwa.
Sasa mimi hata nihusu hayo. Mimi nihusu, mimi target yangu ni furaha, tunakushangilia. Walisema hakuna kuwafunga na wakatunga hadi nyimbo. Yamewatokea yaliyotokea. Kwa kweli nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Nimefarijika sana sana nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited.
Kwa jana kwenu ilikuwa ni kama sherehe.
Ndio maana yake, si unaona leo nimekula kanzu kutoka Homan, kanzu side safe wa Homan. Goma Homan hii. Alafu hapa nina asali, sina pressure na yote.
Wao kupoteza inawapa nyie pengine fursa ya kusema pale kileleni hakuna kuwaondosha.
Haya imejizilisha hasa kwa wale wachambuzi Kajala Mumu. Siku zote nilikuwa naambia wana Simba, mwekezaji wetu usajili aliofanya ni usajili wa quality ya juu sana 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 sana. Hakuna wote wa kutuzuia. Kama waamuzi wakichezesha ile fair inavyotakiwa, sisi hakuna timu yote ya kutuzuia Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla. Kama mimi mzee wa mipasi milioni nilikuwa naambia wana Simba zangu na wengi walinielewa. Ndio haya ambayo yanatokea sasa hivi. Kadri siku zinavyokwenda, Guardiola mwembamba, Fadlu David, unaona timu inavyokuwa, watu tunavyoenjoy na timu jinsi inavyokimbiza muda wote. Nafanya kuenjoy, nafanya kufly mimi mzee wa mipasi milioni. Wana Simba umoja wao na mshikamano wao ndio huu niliofarijika mimi na naendelea kufurahi tu dada.
Lakini wanasema wamefungwa, hawajapoteza ubingwa, bado ubingwa upo wazi.
Hii haituhusu. Hii si haituhusu. Wamefungwa, wakifungwa wao mimi ndo nafurahi. Kama hawajapoteza ubingwa sisi hata haituhusu. Kila mtu ashinde mechi zake, mwishoni tutajua nani bingwa.
Kwa hiyo mnawasimanga leo.
Ndio maana yake. Kwenye ligi mimi lazima niwasemage, kimataifa mimi nakuwa na timu yote nakuaga naye. Hata Tabora wakicheza na timu yote kutoka nje ya nchi mimi nakuwa na Tabora. Timu ya aina yote ile. Lakini kwa hili mimi niko pamoja na
Nasemaje amewaita leo asubuhi hapa.
semaji ametuita target yake, na kama hivi unavyoona ni kuendelea kuhamasishana wana Simba na kuendelea kufly na wana Simba. Kwa hiyo kama mimi mzee wa mipasi milioni, ukiitwa na msemaji unakuja kumsikiliza na kitu gani. Na kweli nimekuja, nimekutana na wana Simba wenzangu hapa station, tuko katika kuisupport timu yetu na kuifurahia timu yetu. Kwa hichi tunachokifanya. Hasa unapotembea mikoani. Nimekwenda mikoa yote unaona, nimekwenda Mbeya tumepata matokeo sahihi na Prison, tumekwenda Kigoma na Mashujaa tumepata matokeo sahihi, tumekuja na KMC tumepata matokeo sahihi, mpira mkubwa, tumeenjoy, tumefurahi. Watani wana back to back mbili tayari. Wamekutana na Azam wakina FEITOTO, yamewakuta kuwakuta. Wamekutana tena na Walambasali ambao sisi mwanzoni mwa ligi tuliwapiga wa jamaa goli tatu, watu wakawatubeza wakasema oh, timu ya kawaida, timu ya kawaida. Yamewakuta jana, waamini kilichotokea. Nasikia na kuna watu bado wako Chamazi mpaka saizi hawajatoka uwanjani, waamini kilichotokea.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja paka ajengewe banda. Paka ajengewe banda.